Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu sehemu ya 4, yaani part 4, ambayo inaitwa Magumu ya Yusra. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kwa kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia hii ya Magumu ya Yusra, tuliishia sehemu ambapo tulimuona Yusra akiwa anatuambia kwamba mdogo wake wa Stara alikuja akasikia akapata taarifa kwamba ameondoka moja kwa moja kuelekea mjini, na hatimaye baada ya kuondoka kuelekea mjini akapata taarifa kwamba huko mjini ameenda kufanya kazi. Lakini huku nyuma tukijikumbusha kidogo ni kwamba Yusra huyu baba yake amefariki kutokana na ugonjwa wa kisasa, manake gonjwa la ukimwi. Twende sasa pamoja, twende tuendelee kusikiliza sehemu yetu ya 4 na ya mwisho au part 4 ya simulizi hii ya Magumu ya Yusra. Twende pamoja.
Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikaja nikapata taarifa kabisa kwamba mdogo wangu wa Stara na yeye namna jinsi alivyokuwepo kule nyumbani akilelewa na mama. Mwisho wa siku nikaja kupata taarifa kwamba na yeye pale nyumbani ametoka akaondoka moja kwa moja kwenda kufanya kazi mjini, akawa ameenda. Mimi nikaendelea kuishi na yule mwanaume ambaye nilikuwa naye, ingawa tayari manake kila fedha niliyokuwa nikienda nikifanya vibarua hapa na pale ili niweze kuendelea kumlisha mwanangu, lakini mwisho wa siku alikuwa anakuja anaichukua anaondoka. Baadaye alikuja akajifanya kama vile anaomba msamaha, na mimi kama mwanamke ambaye ninampenda mme wangu, basi ilibidi nimsamehe, na hatimaye nikamsamehe ili tuweze kuanza maisha upya. Tukasameheana vizuri tu, tayari tukaanza kuishi tayari. Hapo tena ndipo ambapo nilipoweza kubeba ujauzito tena, na hatimaye baada ya kubeba ujauzito nikajifungua, maisha yakaenda, maisha yakawa tu mazuri. Halafu tena nikaja nikabeba tena ujauzito mwingine, hatimaye nikajifungua. Baada ya kujifungua, manake tayari hapo nishakuwa na vizazi ambavyo vimeshatimia, vikawa ni vizazi vinne. Hatimaye ndugu mwandishi, kabla sijafika hata mbali huku nyuma, wakati alipokuwa amenitelekeza na hatimaye nikapata taarifa kwamba mdogo wangu wa Stara ameenda mjini na yeye ameenda kufanya kazi. Maanake huyu mtoto wangu wa pili aliugua. Sasa kutokana na kwamba babake hakuwa na namna yoyote ile, basi hakunijali wala hakutaka kusikia chochote, na fedha nilizokuwa nikikusanya kwenye vibarua ambavyo nilivyokuwa ninafanya, mwisho wa siku aliamua kuwa anakuja na ninyang'anya, anaondoka nazo. Sasa hapo Yule mtoto aliugua mpaka akazidiwa kiasi kwamba najaribu kumwambia mume wangu kama tunaweza tukampambania ili tuweze kuokoa uhai wake, lakini ilishindikana na wala hakutaka kabisa kunisikiliza. Hatimaye isivyo bahati, mtoto wangu Mungu akamchukua. Kwa hiyo tayari hapo mtoto wangu wa pili akawa ameondoka duniani. Nashukuru baadhi ya ndugu walikuja, tukafanya msiba, tukazika, basi mambo yakaendelea. Kwa hiyo kwa huko mbele ndipo ambapo alikuja na kuanza kuomba msamaha kwamba mimi niweze kumsamehe. Na hatimaye kweli mimi nikamsamehe kwa sababu ni mwanamke ambaye niliyekuwa nikimpenda sana huyo mwanaume. Akaja hatimaye nikajifungua mtoto mwingine na mwingine. Sasa nikawa wamebaki watatu sasa. Sasa huyu wa mwisho tena yule mwanamume akabadilika tena, akaanza kunipiga na kuanza tena kuninyang'anya pesa ambazo nazozitafuta kwenye vibarua. Muda mwingine akachukua mpaka na mazao yale ambayo tuliokuwa tunalima pamoja, wakati ambapo ndo nimepata sasa hivi vizazi viwili, yaani na mashamba akaanza kumgawia yule mke wake mdogo. Mimi yani nikaonekana ni kama vile sifai, akanisahau kabisa, kana kwamba mimi sio binadamu, akaniacha kabisa. Baada ya kuniacha, ndugu mwandishi, nilikaa chini nikatafakari, hivi kweli hii hali Sasa hivi nimekuwa na watoto watatu ambao wako hai na hatimaye imenifanyia hivi, nitafanya nini? Ikafikia kipindi sasa mpaka na ile nyumba ambayo tulipokuwa tunaishi kabisa kwa mume wangu kwenye kile kiwanja, mwisho wa siku akaja akabomoa mlango kwenye ile nyumba. Lakini amini ndugu mwandishi, sikuweza hata kuondoka sehemu yoyote. Yaani huwa nakumbuka, yani hili jambo linaniumiza vibaya mno. Niliendelea kukaa, nikaendelea kutulia, sina hili wala lile. Nikawa tu nachukua magunia huko ambayo nakuta watu wanayaweka kwenye chanja zao na kuendelea kuuziapo, kama ni dagaa, kama ni samaki. Nikashona hayo hayo, ndugu mwandishi, huwezi amini, nikashona hayo hayo, nikaja nikagongelea misumari, nikawa nafungia hayo hayo magunia. Lakini na yenyewe alikuwa akipita tu sehemu akakuta tayari nilishagafunga, anakuja na yachana, anatupa huko, tayari panabaki wazi. Hatimaye akiingia ndani akikuta chochote kizuri ambacho nimetengeneza kwa ajili yangu mimi pamoja na watoto wangu, anakuja na kichukua. Kama endapo nimenunua labda mchele nimeweka humo kilo 5, mafuta nimenunua lita 1, vitunguu, nyanya, dagaa na vitu vingine ambavyo vinafaa katika maisha ya mwanadamu. Vyombo hachukui, anakuja anachukua tu, kama ni mchele anauchukua, mafuta anakuja anamimina, anakuja anachukua, kama endapo ni maharage, mahindi, unga, anachukua vyote na anapeleka, dagaa vyote anampelekea mke wake mdogo. Mimi nabaki hivi hivi bila chochote, naanza tena upya. Ndugu mwandishi, mpaka kuitoa simulizi yangu hii inaniuma. Sijajua kama endapo ni kwa sababu ya uchongo nilionao kwamba ninaona tu jicho moja. Inamaanisha kweli sisi watu wenye ulemavu ndo tunatengwa hivi, kwa sababu tayari naye ukiwa chongo maanake inamaanisha kwamba we ni mlemavu, kwa sababu unaonyesha jicho moja, sio kwamba eti ni yote, moja lilishakufa. Ingawa linaona vizuri, lakini bado wewe utaitwa ni mlemavu kwa sababu jicho moja huna, halifanyi kazi.
Mimi nikakaa chini nikatafakari, au inawezekana ni tatizo ni ulemavu nilionao. Kwa nini napitia haya? Nikaa chini nikatafakari, lakini sikupata majibu ya aina yeyote. Ndugu mwandishi, yaani nilichukia sana. Hatimaye nikaanza moja. Mwisho wa siku mara akaja akaanza kuchukua mpaka na nguo za watoto, analikuta pale pale nyumbani, anachukua nguo za watoto anaanza kuchana chana, anatupa huko. Ndugu mwandishi, kwa kweli ilifikia kipindi mpaka na mimi nilianza kupatwa na hasira sasa. Kila anayeenda kushaurisha kwake ananiambia, dada, vumilia, hayo ndiyo maisha, utafanya nini? Na mimi naendelea kuvumilia kwa sababu hizo ndizo ndoa, nikijua kwamba navumilia mtu sahihi. Kumbe ndugu mwandishi, hapana, hapo nilikuwa nimekosea, ila hata sikujua. Sasa mimi nikaona hivi kweli kwa hali kama hii, kwa nini tunatesana kiasi hiki? Kwani sisi sio binadamu? Nikakaa chini nikatafakari, nikasema au ngoja nimwache, labda pengine atakuja tabadilika, kwa sababu ndugu mwandishi, ujue huyu ni mwanaume wa kwanza ndo aliyekuja kunichumbia mara ya kwanza, na huyo huyo ndiye ambaye tulipendana na sikurudia tena kujihusisha na wanaume wengine. Ndugu mwandishi, kuna wakati mwingine unaweza ukamwamini mwanaume ukifikiria kwamba yeye ndo atakayekuwa wa kwako wa milele, lakini kumbe sio. Na hata wanaume nao kuna wanawake wanawafanyia kama haya. Kuna mwanaume ambaye yuko kama mimi Yusra, ambaye anapenda kuvumilia, ambaye ana upendo wa dhati, lakini hawawapati. Yusra, mimi sikutani na wanaume wale ambao naowahitaji katika maisha yangu, ambaye atakayekuwa mtulivu na mimi niwe mtulivu, wote tuendelee kusongesha maisha. Ni hakuna. Yaani ukiwa ni mtu mzuri unapata watu wabaya wakuja kukuhangaisha, kuja kukutesa. Mimi sikukata tamaa, nikawa ninaweka magunia mengine, akija na chana chana anatupa huko, naenda nayachukua, kama endapo sijaenda sokoni na kupata mengine, naanza kuyaunganisha unganisha. Mwisho wa siku yakishaunganika tayari hayo hayo ndo yanakuwa mlango. Akaona kama vile bado hajanikomoa. Nikawa nikitoka sasa kwenye vibarua, nikija nikawapitia watoto wangu wawili kwa jirani, kwa sababu wao walikuwa wakubwa wakubwa kuliko haka kengine kamgongoni, ukiachana na huyo na hawa wawili wenyewe ni wakubwa. Haka kengine sasa naenda nako kwenye vibarua, naenda kushika vibarua, ninalima, ninaenda kusesa, ninaenda kupanda mbegu kwenye mashamba ya watu ili tu niweze kupata pesa niendelee kulisha watoto wangu, kwa sababu mwanaume niliona haeleweki. Lakini cha kuja kushangaa, ndugu mwandishi, mpaka mwisho wa siku alivyoona kwamba kila anavyonifanyia makosa hayo anakuta, nikija nikirudi nakuta hiyo hali, alafu baadaye nayachukua tena nayaunganisha. Mwisho wa siku aliamua sasa kuchukua jukumu moja, akaamua kila anavyoacha nimeyaunganisha. Mwisho wa siku akaona ngoja nimwache. Siku moja nimetoka kwenye mizunguko yangu ya kwenda kulima kwa mtu fulani na kupanda mbegu kwenye shamba lingine ambao wapo majirani majirani hapa na kwetu, karibu na mume wangu kabisa. Nilipotoka tu tayari nikaenda nikafanya hiyo kazi mpaka mida ya saa 6 kwa jirani mmoja, nikaenda kwa jirani mwingine baada ya kunipatia chakula, maana wanajua hata wao yale ninayoyapitia pale pale ambapo nilipokuwa naacha watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipoenda kwa yule jirani wa pili kwenda kupanda mbegu mpaka mida ya saa 10, nilikuja kurudi nikakuta yale magunia ameshayatoa yote, namna jinsi nilivyoyashona na kuyaunganisha, nikakuta ameniwekea kapeti.
Nikasema huyu mwanaume inawezekana sasa hivi anataka kuomba msamaha. Lakini kilichokuja kunikuta tena, kesho yake nikakuta ameroweka nguo zangu, nikiweka hapo kama ni dagaa, unga, nini, anaweka maji kabisa, nakuta ameweka maji. Halafu baadaye nikimfuata mpaka kule ambapo anaishi na mke wake, anaanza kuniambia, wewe Yusra, samahani, naomba tena, yani naomba unitue. Mimi mwanamume mzima naweza nikaja nikafanya hivyo vitendo? Ndugu mwandishi, ilifikia kipindi mpaka nikaanza kuumia. Niliumia sana, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kumvumilia hayo hayo anayonifanyia. Nikaona sio isiwe shida, nikatulia, nikasema sawa tu, haya yote nayoyapitia Mungu ndo anajua. Nikakaa nikatafakari, sawa, Mungu yupo. Nikamwacha tu aendelee kunitesa. Sasa cha ajabu, alikuja akanikuta niko nyumbani. Siku hiyo amegundua kwamba nimeenda nimeshika kibarua kikubwa ambacho kilikuwa kikinipatia pesa. Sasa wakati nimelipwa, baada ya kulipwa tayari moja kwa moja nikaja na ile hela. Kufika pale nyumbani kwangu nikakuta kumbe ameshanisubiria na yeye yuko hapo hapo. Sasa baada ya kumkuta pale nyumbani, akaanza kuniambia hiyo hela unaipeleka wapi? Naomba ulete hapa. Nikasema mimi siwezi kukupa, nitakupaje? Kwani mbona watoto umenitelekezea, nalea mimi mwenyewe peke yangu. Akasema unijui. Akaanza kunipiga, akaanza kunipiga. Ndugu mwandishi, pale nilipatwa na hasira moja kwa moja, nikaamua, nikaanza kumng'ata meno, nikaanza kumng'ata meno. Hapo hapo ndipo ambapo aliamua kukimbia, akakimbia akaondoka, akaniacha na zile hela zangu. Baada ya kukimbia tu, ndipo hapo nilipompigia simu shangazi kwenye simu ya rafiki yangu. Baada ya kumpigia Mungu, baada ya kumpigia shangazi yangu, ndipo akasema, Yusra, naomba uje huku nyumbani, usianze kupatwa na machungu yote kama hayo. Baada ya kumwelezea akasema, nilikuwa natamani ni kupeleka hata kituo cha polisi ili uende ukaripoti hilo tatizo lako, lakini nikamwambia shangazi, hapana, we mwache tu kama alivyo, haitajiki kwenda kituo cha polisi huyu, tumwache tu. Hapo ndipo nilipokusanya kila kilicho cha kwangu, moja kwa moja nikaenda kwa yule mwanamke, nikakuta mwanaume hayupo, sijui alikuwa ameenda wapi. Baada ya kumkuta yule mwanamke nikamwambia, wewe ni mke mwenzangu, lakini umefanya mpaka leo hii mume wangu anakusikiliza wewe kuliko mimi. Sasa cha msingi, ngoja nikwambie, mimi ninaondoka hapa. Ikiwezekana muendelee kuishi wewe na mume wako hapa, nyumba yenu hiyo hapo, na umwambie nimemwachia. Ikabidi nitoke huko, nikasikia kwamba akaenda kwa yule yule rafiki yangu yule. Baada ya kutoka sasa hapo, sasa kumbe tayari nikaja nikakutana na yule nani Wastara, na yeye kumbe wakati anakuja kutafuta huku mjini, anatafuta kazi huko huko, alipata na mchumba na hatimaye akawa amemuoa. Sasa ndo alikuwa na ujauzito. Sasa hapo tayari na mdogo wangu ndo tukaanza kukutana hapo hapo, tulikuwa tumepotezana kwa muda kidogo. Hapo ndipo aliponitambulisha shemeji yangu, Tukaambatana pamoja nikiwa na mdogo wangu, moja kwa moja tukaenda mpaka kwa shangazi. Baada ya kufika kwa shangazi, akaenda yule mwanaume wangu kwa yule jirani, akaomba simu, akaanza kunani kupiga namba ya shangazi. Sasa kumbe yule rafiki yangu hakuzifuta zile namba, akaanza kumpigia shangazi na kuanza kumwambia shangazi, najua umemchukua huyo Yusra, lakini hata kama umemchukua mimi nitamfuatilia tu, haiwezekani acha amening'ata meno kiasi hiki. Lakini shangazi akamwambia, endapo utamfuatilia na wewe ni lazima tukuweke gerezani, kwa sababu wewe una adabu, kwa sababu kati ya nyinyi si ni watoto wangu, kwa nini unamtesea mtoto wangu huyu? Kwani yeye sio binadamu? Baada ya kusema kama hivyo, tayari nahisi yule mwanaume aliogopa, kwa sababu hamna chochote ambacho alichukua jukumu, hata hakuja kwa shangazi, hakuja. Tayari nikaendelea kuishi kwa shangazi. Baada ya kuishi kwa shangazi pale ndipo ambapo baada ya kumaliza hapo mwaka mmoja tayari babu ndo akawa ameniita, ambaye ni babu kizaa mama, ambaye ndipo ambapo aliniita kwa sababu yeye alikuwa bibi alishaga fariki, kwa hiyo akaoa bibi mwingine. Kwa hiyo sasa akawa na miji miwili. Kwa hiyo kile kiwanja ambacho kina nyumba zingine ndicho ambacho alichokuwa anaheshimu bibi marehemu, ndipo hapo ambapo aliniita ili niweze kwenda kuishi pale. Kwa hiyo nikaenda kuishi kwa bibi kizaa mama tayari. Maana yake hapo tena bibi kizaa baba pamoja na bibi na baba na babu kizaa baba wote wakawa walishaga fariki. Kwa mpaka sasa hivi najivunia niko zangu kwa babu, ingawa kuna mateso kidogo, lakini kwa vile mimi nimeweza kuvumilia yote hayo, ndugu mwandishi, basi naendelea kuvumilia. Lakini ingawa bibi huyo wa huko hawezi kunitesa kwa sababu mimi naishi peke yangu, niko na watoto wangu, natafuta vibarua, nalima. Sasa hivi hakuna anayeninyang'anya pesa. Kwa hiyo kwa mkasa wangu huu naamini watazamaji wote na wanaonisikiliza watakuwa wamejifunza. Mimi ni Yusra Mohamed, mkasa wangu umeishia hapa, ndugu mwandishi. Asante sana na naomba mjifunze.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, mkasa wetu wa magumu ya Yusra umeishia hapa. Umesikia hayo yote ambayo Yusra ameyapitia. Kwa maoni na ushauri, namba yetu ni ile ile 0752732515, 0752732515. Kama endapo na wewe una mkasa wako unahitaji urekodiwe na hatimaye uwafundishe jamii, unaweza ukatumia namba hizo kuweza kunipata. Mimi mwenyewe ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye ni mtunzi na mletaji wa simulizi katika chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala pamoja na simulizi zote zinazoendeshwa humu. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo kwenye simulizi nyingine sasa ambazo zitakazoendelea humu katika chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine.